Hello folks, mambo vipi? Tunaendelea na sehemu ya pili story ya dada huyu Kimble Holton. Baada ya polisi kufikiria kwa kina, sasa wanakuja na idea kwamba waposti zile short video clip zinazotoka katika ile supermarket kwa ajili ya kuanza kumtafuta Kimble. Sasa katika kuposti zile clip kwenye mitandao na kusema kwamba siku ya tarehe 29 mwezi wa 9 Kimble alipotea nyumbani kwao na sasa haonekani, na familia ikaja kugundua kwamba hayupo nyumbani tarehe 30, ambapo imekuja kubainika kwamba pengine labda vijana wale wawili waliokwenda ndani ya supermarket labda wana cha kujibu kuhusiana na binti yule mdogo kupotea. Watu wanaanza kupiga simu polisi wakidai kwamba wale vijana wanawajua ni Jacobo pamoja na Michael Kaiser, Jacobo Jones pamoja na Michael Kaiser. Basi wanaamua kumtafuta Jacobo Jones. Baada ya kumpata Jacobo Jones, anahojiwa. Jacobo Jones ni rubani, tena rubani mkufunzi ambaye anawafundisha watu kurusha ndege, lakini pia anayefanya kazi katika chuo cha kijeshi ambacho kinahusika na kuwafundisha watu kurusha ndege. Sasa Jacobo anaanza kuhojiwa. Jacobo akiwa na miaka 20 tu akaanza kuhojiwa, anahusikaje katika swala la Kimble kupotea? Akadai kwamba yeye hafahamu chochote. Akaulizwa, unakumbuka tarehe fulani ya tarehe 29 ulivyokwenda kununua minyororo pale supermarket? Jacobo akajibu ndio. Polisi wakamuomba ile minyororo, akawa hana, kwamba wewe ulikwenda kununua minyororo na sasa ile minyororo huna, ile minyororo iko wapi? Akakosa majibu ya kuweza kuwajibu detectives, lakini akawa very defensive. Moja ya kuwa defensive, akaomba kwamba hawezi kuzungumza mpaka awe na mwanasheria wake. Lakini apart from that, baada ya kuachiwa kwamba endelee na mambo yake huku kupisha uchunguzi ukiendelea. Sasa baada ya kumwacha yule bwana, akawa na tatizo la mood changes, na muda mwingi akawa ni mtu ambaye yuko very depressed na mazingira mazima, na muda mwingine akawa anachelewa hata kufika kazini, na hiki kitu kikaanza kuwapa shida hata wakurugenzi wake wa kazi kule kazini ambako anafanyia kazi. Na hawa wakawa wanawapatia taarifa polisi kwamba huyu mtu toka mmemhoji huko polisi ameanza kuact so awkward, yaani ni kwamba anafanya matendo ambayo wao hawayaelewi. Baadaye siku moja tu, katika hali isiyokuwa ya kawaida, polisi wanapokea simu kutoka kwa mzee Jones ambaye ni baba yake na Jacobo kwamba mtoto wao amejiua. Polisi wanakwenda pale, wanamkuta kweli mwili na yule bwana amejipiga risasi, lakini kabla ya kujiua aliwaambia wazazi wake ni kweli ni kwamba yeye ndo alimuua Kimble. Alimuua Kimble, na baada ya kumuua Kimble walishirikiana na bwana mmoja anaitwa Michael Kaiser, ambaye Michael Kaiser alikuwa ni rafiki yake tu, na walivyoshirikiana baada ya kumuua Kimble alimbeba kwenye ndege na kwenda kumtupa Atlantic Ocean, na alimfunga na minyororo mizito ili isaidie kumweka chini ya maji. Sasa baada ya hilo tukio, inabidi atafutwe Michael Kaiser ambaye ni rafiki yake na Jacobo Jones baada ya Jacobo Jones kujiua. Basi Michael Kaiser anatafutwa na analetwa sasa katika mikono ya sheria. Wanaanza kumhoji Michael Kaiser kwamba ilikuwaje na mpaka wakafanya tukio lile baya ambalo limeshtua watu wengi na wakazi wengi sana wa Marekani. Michael Kaiser akadai kwamba yeye aliitwa tu na aliambiwa na bwana Jacob kwamba ambebe Kimble na ampeleke hotelini, na baada ya kumpeleka hotelini akaambiwa tena amtoe hoteli hiyo kumpeleka ngine, ambapo baada ya kumfikisha katika ile hotel na ameingia ndani, yule binti akaomba kwenda chooni, ndipo huyu bwana Jacob akadai kwamba wanapaswa kumuua. Baada ya kumwambia Michael kwamba wanapaswa kumuua Kimble, Michael aliuliza ni kwa nini tunamuua Kimble, na Michael akajibiwa kwamba wanamuua Kimble kwa sababu anamsumbua Heather huko nyumbani. Heather anahusikaje hapa? Ni kwamba Heather ni mchumba au girlfriend wa Jacob Jones. Kwa hiyo mengi yanaibuka sasa, na Heather inabidi aitwe. Anavyoitwa sasa na kuanza kuhojiwa, anasema yeye hakujua kama boyfriend wake ambaye yule amejiua, ambaye ni Jacobo, kama angeweza kufikia hatua ya kumtoa uhai dada yake, kisa tu kuwa anamsimulia tabia zao za kuwa wanagombana mara kwa mara. Ndivyo Heather alivyowaelezea polisi, na Heather akaachiwa. Sasa Michael Kaiser akakamatwa rasmi na kuwekwa polisi na baadaye Kupelekwa mahakamani, anahukumiwa kifungo cha maisha jela kwa sababu ameparticipate katika mauaji, lakini pia akakaa kimya. Kwa hiyo ikawa ni first degree murder, lakini akafungwa kifungo cha maisha bila msamaha. Kwa kitendo hicho na baada ya Michael Kaiser kuwa amefungwa, ilibakia gumzo ndani ya Marekani kuwa moja ya tukio baya ambalo limewahi kutokea Marekani toka tangu na tangu na tangu, na kuingizwa katika rekodi ya matukio machafu na mabaya ambayo yaliwahi kutokea. Kwa kitendo kile ambacho cha mtu kuweza kufanya mauaji ya vile na kwenda kutupa mwili wa binadamu katikati ya bahari. Kwa hiyo hiyo ndio story yetu ya leo, na hapo ndipo ilipoishia. Jamani, kuweni makini, lakini pia kama mmeweza kugundua kwenye hii story, hata marehemu mwenyewe kuna namna ameparticipate, kwa sababu alikuwa akiitwa na shemeji yake, basi na yeye anakwenda. Yaani ni kwamba wamemset up, amekwenda mtu mwingine ambaye anaitwa Michael Kaiser, na anakubali kupanda mpaka kwenye gari, anapelekwa tu kisa shemeji kasema. Kumbuka shemeji ni bwana wa dada yake. Sasa hatujui hapa kwamba pengine labda walikuwa wanapigania huyo bwana, pengine labda ugomvi wa yeye na dada yake ulikuwa unahusiana na masuala ya mahusiano, hatuwezi kujua. Pengine labda ni wivu wa wao kwa wao, lakini inakuja kitu kama inagonga ndani ya vichwa, ni kwa nini shemeji akuite hotelini na wewe kweli, na anakutumia mtu ili yeye asionekane, anakutumia mtu aje akufate nyumbani, na wewe unatoka unapanda kwenye gari unaanza kumfatana na huyo shemeji mpaka mahotelini. Na ukumbuke hata alivyofika hotelini kuna muda aliomba kwenda chooni, akawaacha hawa wakidiskasi, na katika discussion yao ni kwamba Jacob ndo akafunguka rasmi kwamba tunapaswa kumuua Kimball. Kwa hiyo inamaanisha kulikuwa kuna kitu in between, inamaanisha kuna fumbo hapa. Jamani, kuweni makini na muwe mnaelewa ni wapi unatakiwa kustand na ni wapi haupaswi kustand. Hilo ndio la msingi zaidi. Lakini pia mtu anakuinvite tu, wewe huna naye kitu chochote, hauna naye urafiki, hujatengeneza trust ya uhakika, haujui chochote kinachoendelea, especially katika ulimwengu tuliopo ambao uko na mambo mengi sana. Ni vyema ukawa na precaution, ni lazima ukawa na kitu kinaitwa kusita ili uweze kuisogeza kesho yako ikasogea at least kidogo. Ingawa sisi wote tutaondoka ulimwenguni, lakini ni vizuri sana kujiprevent katika mazingira ambayo yanaweza kawa yana sumu kwetu au yana ubaya kwetu. Asanteni sana, ndio story ya leo.